Siku ya leo Agosti 12, 2021 kule Morogoro litafanyika tamasha la Waukae Festival, na tamasha hili litafanyika katika jimbo la mbunge Babu Tale. Tunafahamu Babu Tale ni mmoja wa watu ambao pia yuko karibu sana na muziki kutokana na namna ambavyo ameshawahi kumanage baadhi ya wasanii na mpaka sasa hivi akiwa bado anaendelea kummanage msanii Diamond Platnumz. Sasa miongoni mwa wasanii pia ambao wataperform kwenye tamasha hilo ni pamoja na Diamond Platnumz ambaye yeye na wasanii wengine walipata nafasi ya kwenda kufanya interview kwenye moja ya redio ambayo inapatikana kule Morogoro ya Dizzim FM, na kati akihojiwa, moja ya swali ambalo Diamond aliulizwa ni pamoja kuhusiana na issue ya yeye kukutana na star kutokea Marekani P Diddy. Tunajua Diamond alikuwa Marekani kipindi cha hapa nyuma na alikutana na baadhi ya mastaa akiwemo Snoop Dogg, Busta Rhymes pamoja na wengine wengi ambao alitupostia Wiz Khalifa pamoja na wengine ambao alitupostia. Lakini kuhusu P Diddy taarifa zinadai kwamba ni kweli alikutana naye japo haikupostiwa picha wala video. Sasa Diamond alipoulizwa kuhusu hilo amejibu hivi: kweli tulienda kwa Diddy siku moja kabla ya uhuru wa Marekani. Tulikuwa kwa Diddy, kuna vitu tukafanya. Sema yaliyofanyika sio ya kuposti kwa sababu yanaficha yanayoendelea mbele. Si hivyo tu, tulifanya vitu vingi na watu mbalimbali pia. Hayo ni maneno ya Diamond Platnumz ambaye alizungumzwa wakati akihojiwa. Unaweza kumsikiliza hapa akifunguka.
Na kuzungumza kwamba mliwahi kufika pia nyumbani kwa P Diddy. Hii hatukuambiwa.
Swizz Beatz ni familia, ana siku zote amekuwa akipambania sana muziki wa Kitanzania. Sisemi mimi, watu wengi naona post sijui, yani hata post watu wengi, yani anapenda tu muziki wa bongo kusupport.
Okay.
So na mimi amekuwa akifanya hivyo pia kwangu mimi, na tumekuwa tukishirikiana katika mambo mbalimbali. Na of course nikiwa niko Marekani mara nyingi nakuwa kama nipo kwenye mikono yake kwa sababu ndo familia au vipi?
Yeah.
Ya kweli tulienda kwa Diddy nafikiri siku moja kabla ya siku ya uhuru wa Marekani. Tulikuwa kwa Diddy usiku, tulienda ya tukakaa, kuna vitu tukafanya, kuna mambo tulikuwa tunafanya, alafu sema alofanyika kwa uwezo sio ya kuposti kwa sababu yana ficha inayoendelea mbele.
Yeah.
Okay.
Na kwa hiyo ikabidi sio yetu, tulifanya vitu vingi na watu mbalimbali sana.
Ilikuwa kukutana na Diddy ilikuwa ni baada ya tuzo za BET au kabla ya tuzo za BET?
Ilikuwa baada.
Baada ya tuzo.
Yeah.
Maneno yake baada ya kuwa nominated kuwa pia vile na dress code, outfit zako and all that, yalikuwa ni nini kwenye muonekano wako wa BET na kushiriki kuwa mmoja wa nominees?
Well, kwanza unajua Diddy alinifollow kabla hata sijaenda Marekani. So ina maana ni mtu ambaye anatambua muziki wangu, anatambua shughuli zangu, na kwa maana kwa namna moja nyingine amependezewa na muziki wa Kitanzania.
Yeah.
So ina maana ilikuwa positive kwenye kila kitu. Na ndio maana mpaka tukaenda kwake na tulienda unajua na Swizz Beatz, na kutoka kwake, kutoka LA mpaka kwake ni kuendesha masaa mawili.
Yes.
Alafu Swizz Beatz ndio alikuwa anaendesha, unajua yani kwanza mapenzi makubwa, natoka mtu anaendesha masaa mawili kutoka kwa Diddy.
Yeah.
Na kwa sababu nakumbuka mara kwanza wakati niko Marekani, sio kama ni baada ya tuzo tuliongea pia na Diddy. Baada ya kuongea na Diddy, tulikuwa tunaongea kuhusiana na masuala ya Ciroc pia huku, yeye na Ciroc ile ndio vitu kwa tutazungumza.
Yeah.
So na hapo before hakuwa anajua kama mimi na jamaa na Swizz Beatz. Kinazoni kesho yake wakati niko Swizz Beatz, pia Swizz Beatz akampigia video call, akaniona mimi akasema, uko na Swizz Beatz pia? Akaona mshikaji anaona mtu fulani kama mwanangu uko faster.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kuna vitu vingi vinafanyika ambavyo kwa namna moja nyingine tunaamini vitatufungulia milango zaidi ya Tanzania na Swahili Nation kwa pamoja.
Kwa hiyo yeah. Yes, sure. Tumeona wakati uko Marekani umeroll na wasanii wakubwa kama hivyo wengi sana, kina Swizz Beatz kama producer pia na vitu kama hivyo, lakini pia wasanii wengine wengi sana kutokea Marekani.
Kweli
By the way, tusiwataje kama nani na nani watakuwepo kwenye album. Let's say kwa mfano, unaweza kutuelezea wasanii wangapi ambao watakuwepo kwenye album ya Diamond Platnumz ambayo itakuja hivi karibuni kutokea Marekani?
nimebahatika kufanya nyimbo na watu mbalimbali katika mabara na nchi mbalimbali.
Yeah.
So nikisema si wangapi ni uongo, sijui. Unajua bana, unajua labda unaweza mkapanga nyimbo 10 ukashangaa la 15, na zinachanganyaga sana.
Yeah.
Mfano kama Rayvanny anachia album na nyimbo karibu 23, ilikuwa mtiti pale lebo kwa sababu tulikuwa na mbona nyimbo nyingi sana. Sababu mtu anakuwa na collab nyingi, yani watu wengi, ile inachanganyaga.
Yeah.
Kwa sasa hivi nikisema nitakuwa na nyimbo ngapi au nimeshirikisha na nani na nani, wasanii wangapi, uongo. Ila of course tutakuwa tuna watu mbalimbali ambao tunaamini watachangia kwa namna moja nyingine muziki wetu na sisi kuvuka zaidi.